Leta utulivu.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kuambia, mtu asiwadanganye hapa ati kuna mtu amechezewa. Hakuna, hakuna mtu amechezewa. Raila Odinga alileta super sub watano wako ndani ya serikali. Uhuru Kenyatta ameleta 12 wako ndani ya serikali. Mtu asikuje kukudanganya hapa ati kuna mtu amechezewa. Mimi nakuuliza, sababu Raila alileta watano, kuna maisha yako imebadilika? Siko the same. Uhuru Kenyatta ameleta wale wakora majambazi wake wenye wanaibanga na yeye. Saa hii wako kwa serikali. Maisha yenu imebadilika? Haitabadilika. Kama unaishi kwa kijiji unaishi tu. Sasa mimi nataka kuambia wananchi ukweli. Wakora kwa hii nchi ni wangapi? Ni wanne. Uhuru Kenyatta, William Ruto na Raila Amolo Odinga.
Sema wanne. Moja ni
Hakuna. Sasa mimi nataka kuambia hivi. Nataka kuambia wananchi. Hawa watu wamekuwa wakifanya hivyo ili nyinyi muendelee kuwafuata. Ati akichagua mtu wa kabila yako mnakuja kusema ati mko kwa serikali na maisha yenu ibadiliki. Sasa kama saa hii CS wa Nyanza wako, CS wa Central wako, sisi kama jamii ya Western tumeachwa wapi? Sisi hatuko ndani ya serikali.
Mr. Speaker,
Na sisi kama jamii ya Western.
Mr. Speaker, sir.
Wacha niongee bwana.
Mr. Speaker.
Oparanya ni puppet ya Raila Odinga. Ndiye mimi najua hii maneno.
Mudavadi. Asante sana Mr. Speaker. Meme mwenye ako floor amesema ati hakuna Mluo mwenye kwa serikali. Oh, speaker ya bunge ni kabila gani?
Spika ya bunge si ni Wetangula?
Ni Masai ama ni Mjaluo?
Ni Muluya.
Haya. Mkubwa wa nini wa Nairobi anaitwa nani? Huyu wa mwenye amewekwa juzi.
Wa
Wa
Wa health, mimi nakuuliza wa health ni nani?
Bana, unajua
Dibora hiyo ni bibi ya Wetangula.
member, Mr. Speaker. Mr. Speaker. I think member anaongea maybe kitu yenye ajui. Ukiangalia hati kati ya Wajaluo na Waluhya wenye wako kwa serikali, wenye ngoja tu niongee.
Oparanya ni ngazi ya Raila.
Wenye wako kwa serikali wengi hata kabisa kabisa I think ni watu wa Western. Ukiangalia angalia tu vizuri, angalia vizuri utapata Western wako wengi sana kushinda watu wa kutoka Nyanza. Abu angalia tu, maybe unaongea kitu nyingine.
Sasa wananchi, wacha niwaambie hapa. Mimi Wetangula akiwa spika hajabadilisha maisha yangu. Kama naishi kwa kijiji, naishi kwa kijiji. Mimi kitu ambao nilikuwa ninataka kuona ni kuwa ya kwamba sisi kama wananchi tuhakikishe kuwa ya kwamba tumedili na William Ruto squarely and clean, aende nyumbani wakiwa wote watatu, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Ruto.
Natembea
Sababu wacha niwaambie wananchi, huyu Ruto sio kiongozi. Kiongozi ni ule anaboresha maisha ya wananchi. Mtu hawezi kuja kukuambia anakuibia ati anakujengea nyumba na anakuibia. Nikikupea example ya Ibrahim Traore, huyu kijana wa Burkina Faso 36 years ametengeneza nyumba 500 units. Wewe kama unaishi hapa Soweto, unatoka kwa nyumba ya mabati unaingia kwa nyumba ya permanent free of charge. Wakora watatu wanajenga nyumba ati watafute pesa ya AU na kutukulia vile wanataka. Mimi nataka kuambia wananchi, wacheni hii mtu anakola ma feelings ati hayuko kwa serikali. Wewe kama unataka serikali, kitu ya kwanza amka 2027. Ukisikia Raila amekuambia left, mwambie aende kwa Mama Ida. Ukisikia Uhuru Kenyatta amesema left, ako na Mama Ngina, hakuende kabisa. Ukisikia William Ruto ameanza kupiga kipindi, mwambie aende akae na Rachel huko, aache kutusumbua akili. We need leaders. Leaders who are able to transform your life.
Kama nani?
The only person who can change the life of Kenyans, and I have seen it, is George Natembeya wa Tanzania.
Kwenda huko.
George Natembeya wa Tanzania. And I want to tell you, I want to tell you, I have seen this man transforming the life of the people of Trans Nzoia people.
Huyo ni nani?
So I want to assure you, kiongozi ambayo tunaleta ni ile kiongozi ambaye amenyoroka, ako kaliba ya kina Ibrahim Traore kule Burkina Faso, na ule ni Ibrahim nani George Natembeya anaweza hiyo kazi.
Hawezi.
Ninyi wananchi mtatusaidia tuuze George Natembeya, tutembee pamoja.
Hatuwezi. Hatutaki. Hatutaki.
Hiyo maneno ya George Natembeya lazima tutembee pamoja, tutatembea pamoja.
Hatutaki huyo.
Na mimi naomba watu wa Nyanza, tumetembea na nyinyi ya kutosha.
Tukapata
Ni vile tu nyinyi mnakuanga na kibahati mbaya. Kujeni mahali Waluhya sasa wako, watengeneze njia ya kuingia State House, muonje State House, muache kuingia kwa msitu, na George Natembeya ndiye atawapeleka State House.
na natembea. Kwani sisi ni wajinga?
Asanteni.
Thank you.
Leo nikitoka home nimepita pale Nyamavila na nimeona venye serikali ya Ruto imefanya maneno. Sa Ruto, venye umebomolea watu manyumba waende wapi? Juu venye umebomoa hujawapatia mali wanaweza enda, na tunajua serikali iko na mkono kubwa, mkono refu, so waende wapi? Nimewatch hizo clips za venye walikuwa wamebomolewa manyumba wanalia, mi nimezaa jana, niko na mtoto, sijui nitalala wapi, nitakula nini. Sawe Ruto, usiungeambia watu penye inafaa waende. Hii Kenya ni kubwa, kuna land zingine inaonanga free huko, watu hawajajenga hadi wanyama hawajakaa huko. Si uende ujenge basi affordable housing wakaekae huko.
Wewe kiking'ado uti.
Sasa venye mmewabomolea manyumba, mnataka waende walale wapi? Walale nje? Ama unataka wakuje walale kwa hiyo bedroom yako? Kasongo, you have a problem. You Mr. Kasongo, you have a problem. Na mimi naona uko na shida ya akili. You have a problem and most of your instructions you get them from the white people au wajinga wa ng'ambo. Hao ndo wanakuambia hadi ukubali hiyo LGBTQ ya mwanaume kulala na mwanaume, mwanamke kulala na mwanamke. Wewe unakubali tu, kila kitu ni yes, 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 yes. Ruto, uko na akili mzuri kweli?
Eh, yawa.
Are you really concerned about Kenyans or you are just there to be seen?
Eh, yawa.
Ruto, uko na kichwa mbaya wewe. Na ningekuwa ghost, hiyo State House ningefanya maneno hapo na hiyo parliament. Ulisema tukupee time ufanyie wa Kenya kazi. Ndio hiyo sasa nimekuja. Hawa unijibu, tukupee siku ngapi? Wiki ngapi? Miaka ngapi? Mi siko hapa kucheka na mtu. Watu wanaumia hapa nje, vijana hawana kazi. Kazi ni kuvuta tu bangi 24/7.
Huyu jamaa ananichezea.
Eh?
Kisha Jacaranda.
Nchi imepotea hadi sijui niseme nini.
Ongea.
Ama hii ni dunia inaisha tu polepole venye huwa nasikia. Bana Kasongo, you better work for us or we will do for you that thing.
Ongea.
Unajua mimi ni Gen Z na Gen Z hatutakangi umbuakni.
Wewe upendange
Tutakuja hapo na tutafanya ile kitu round 2.
Ana watch live.
Tufanyie kazi ama uende nyumbani kesho bwana.